Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Of course ni siku ya wanawake duniani na Ngasa TV tumefika mpaka hapa Chemba, ikiwa leo kuna maadhimisho hapa ya siku hii yanafanyika. Kwa hiyo kwa update zote kama hizi hapa usiache kusubscribe Ngasa Online TV. Jina langu naitwa Rami Ramsey Mshua. Thank you.
43 ni sawa na asilimia 51 ya wananchi wa mkoa wa Dodoma. Tujipongeze akina mama. Sisi tuko wengi na sisi ni jeshi kubwa. Kwa hiyo wanaume mfahamu ya kwamba sisi tuko wengi kuzidi ninyi. Mkileta mchezo tunaweza tukawapindua. Sisi tuko wengi. Jamani, katika nyumba waziri mkuu ni nani? Waziri mkuu ni nani?
Mama.
Asante sana. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, huko unaongea na mawaziri wakuu wa nyumba zote, sio watu wadogo hawa, ni mawaziri wakuu katika nyumba mbalimbali Kizazi cha haki na usawa.
kama wote, kama wote kabisa.
Wanawake tumekuwa tukilalamika, tukinung'unika kwamba tunanyimwa haki, tunanyimwa usawa, lakini mimi ninaamini baada ya kumpata rais katika nchi yetu ambaye anatoka miongoni mwetu, mheshimiwa mwanamke mwenzetu, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, hatimaye nafasi za wanawake katika uongozi zimeongezeka sana, zimeongezeka mno. Ninaomba tumshangilie Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa ni mwanamke mwenzetu.
Kwa majina mimi naitwa Grace Yona, nafanya kazi katika hospitali ya wilaya ya Chemba. Napenda nizungumzie siku ya wanawake duniani ambayo ni leo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kwa kweli katika siku hii ya wanawake duniani ambayo kimkoa imefanyikia katika wilaya yetu ya Chemba, sisi wanachemba tumefarijika sana kwa sababu jambo la kwanza tunaendelea kuitangaza wilaya yetu ili iweze kujulikana. Pia siku ya wanawake duniani imekuwa ikielezea wanawake, ikimuelezea mwanamke kwamba mwanamke ni nani, na katika kauli mbiu inayosema kwamba kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu na ijitokeze katika kuhesabiwa. Kwa hiyo wanawake pia tunasema kwamba wanawake, tunatangaza kwamba wanawake waweze kujitokeza katika kuhesabiwa, ambao mwaka huu umekuwa ni mwaka wa kuhesabiwa.
Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka wilaya ya Bahi, shirika la World Vision, natoka kijiji cha Mdemu. Sisi tunatoa elimu kwa jamii kwenye masuala ya lishe kwa mama na mtoto, mwanamke mjamzito na mwanamke anayenyonyesha na pia mtoto chini ya miaka 5. Tunatoa elimu ya lishe, tunatumia kitabu hichi kinaitwa Bango Kitita, lakini pia tunatumia kitabu kinachoitwa Mwongozo kwa ajili ya kumwelimisha mama mjamzito au mwanamke mjamzito au mwanamke anayenyonyesha. Lakini pia tunatumia kitabu cha rufaa. Nikikuta mwanamke mjamzito ana dalili za hatari, ninampa rufaa ya kwenda kituo cha kutolea huduma za afya kwa wataalamu. Mimi ninatoa tu elimu kumwelewesha. Lakini pia kuna fomu ambayo nitaandika ripoti zake za mwezi kwa ufuatiliaji wake. Lakini pia nina kitabu cha rejista ambacho ninamuingiza mwanamke ripoti zake zote na matembeleo yake yote 4 au zaidi ya 4 nitakayomtembelea. Lakini pia kwenye masuala ya lishe sisi tunatoa elimu kwa wanawake wajawazito na wanawake wanaonyonyesha au wanawake wote wenye umri wa kuzaa watumie vyakula vinavyopatikana katika maeneo yao. Kwa mfano hapa tuna unga wa mahindi, ambao haujakobolewa. Huu unga mama anaweza akautumia kwa kupika ugali au kupika uji. Tunataka mama atumie makundi 5, yani Vyakula vinavyotokana kwenye eneo lake, lakini kupitia makundi matano ya vyakula kama nilivyosema, ni huu unga tunatumia, lakini pia tunatumia kunde ambalo ni kundi la pili, jamii ya mikunde, jamii ya asili ya wanyama pamoja na mikunde. Tunatumia sasa kunde ambazo anaweza akazipata kiurahisi. Lakini pia kuna mboga za majani ambazo tunazitumia kama majani.
Nakwambia ni kama vile bausa, lakini sio bausa, ni kucheza tu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anakuja kuwatunza namna hiyo. Tuendelee. Pesa zinakuja, pesa zinakuja, lakini pesa zote ni za kina mama. Wakina baba watacheza tu, pesa ni za kina mama. Wakina baba watacheza tu, pesa ni za kina mama. Wako vizuri, pesa ni za kina mama.
Kwa majina naitwa Siwema Hamud Juma, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Chemba. Leo tuko hapa kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo kimkoa inafanyika hapa wilayani Chemba. Mapokeo yamekuwa makubwa sana, hata hatukutegemea kwa kweli. Tulikuwa tuna expect at least watu 1200, lakini tumekuwa zaidi hata ya 2000. Hivyo unaweza kuona jinsi gani wanawake kwanza hatuna jambo dogo, na wanawake wamekuwa watu wa kusapotiana kwenye mambo kama haya, kiasi kwamba leo tumekuwa hapa wengi kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mwana.
Kwa jina naitwa Grace Peter Salia, ni mrakibu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ni OCD wa wilaya ya Chamwino. Siku ya leo ya tarehe 8 mwezi wa 3 kila mwaka ni siku ya wanawake duniani. Kwa Tanzania pia tunaungana na wanawake wenzetu duniani kuadhimisha hii siku, na hii siku ilianzishwa kwa ajili ya kuweka usawa sehemu za kazi, wanawake waweze kulipwa mshahara sawa na wanawake ambao zamani wanawake walikuwa wananyanyaswa, wanafanya kazi sawa na wanaume lakini wanalipwa mshahara mdogo kuliko wanaume. Kwa hiyo tunashukuru Umoja wa Kimataifa ulipoanzisha hii siku. Sasa hivi wanawake wanapata haki sawa kwenye makazi, kwenye sehemu zao za kazi kama wanaume. Kwa hiyo leo watu wamejitokeza kwa wingi kutoka sehemu mbalimbali, wilaya za Chamwino mpaka vijijini, watu wamekuja, kuna mwamko mkubwa. Tunaipongeza sana mkoa wa Dodoma kwa kuadhimisha hii siku katika eneo hili la wilaya ya Chemba.